Hello, Eunice wa Brian here again, and I'm happy to have another opportunity ya kuongea na wewe tena, and I believe that whatever you are going to talk today about itaweza kusaidia somebody somewhere outside there, and utapata knowledge or you'll add more knowledge to what you have katika hii safari ya kwa kina ndoa. Last time we talked about wives na tukaongea kuhusu that wives should be a positive supportive system kwa their husbands and that their responsibility ni kuweza kuadvise their husband positively na kusupport the visions that their husband have. Now today I want to talk about husbands now, waume, yes, their role, and there are many roles that they play in marriage, but to have a healthy relationship with their wives in order to create a good environment for their children to thrive in vizuri. Now, kuna issue nilikuwa nina notice katika the book of Genesis when God created Adam. Na jana tulisema kwamba Adam alikuwa so lonely, ndiposa Mungu akaona acha nimtengeneze msaidizi, and he created Eve kwa sababu ya Adam. But now there's something funny we are noting here. When God alisababisha Adam kulala, akatoa one rib, the Bible says alimtengeneza Eve. Alipomtengeneza, what God did, he just brought Eve to Adam na akamintroduce Eve kwa Adam. And reaction ya kwanza yenye tunaona kwa Adam is that aliblow alipomwona Eve, and he just went straight away. Hey, bones of my bones, ribs of my ribs. Hey, hizo zote. Akasema utaitwa mwanamke kwa sababu umetoka kwa mifupa yangu. Well and good. So we see him appreciating what God had done. We see him appreciating whatever he had seen. Alifurahia kile chenye aliona na akabambika kabisa. Na alipomaliza kubambika akafurahi. But the most funny thing now, after kusifu hiyo yote, kubambika na hiyo yote, the next thing tunamwona Eve peke yake akirandaranda kwa the Garden of Eden, all alone. She's very new. Remember, Adam had stayed in that Eden for quite some time, na anamwachia huyu mgeni anatembea peke yake. And what happens when Adam is very busy huko kwa shamba doing I don't know what, panatokezea nyoka. Nyoka anakuja na story nyingine tofauti. Ukweli wenye Mungu alisema akaubadilisha to suit his interests. And at the end of the day, Eve alijipata amekula tunda na akampelekea Adamu naye akakula, and sin came in. Now, what do I want to talk about today? I want to talk about men who during the first time wakikutana na bibi yake, they are like glue. Hawaachani, wako tu hapo pamoja, wanakanyagana visigino hivyo wakitembea, very happy. Anaenda akiambia kila mtu, "Meet my wife, meet my girlfriend, meet my fiancé." Those are early days. What happens after shamuingiza kwa nyumba? They forget about their wives. They deny them emotional support. Hapo ndio nataka niongelee leo. They forget about the responsibility of giving their wives emotional support. Na hapo kuna kuwaga na hatari kubwa sana. The moment Adam alimalizana na kublow mind yake na kuona, "Wow, this is so beautiful, hey, bones of my bones, blah blah blah," hizo zote, alitoka hapo akamwachanisha huyo wife, akaenda akashika shughuli zingine, akaenda kuangalia ng'ombe huko zimelalaje, mbuzi zimelalaje, simba wamelalaje, sijui shamba Edeni inakaa aje. And in the process the woman became lonely. Alipokuwa lonely, third party came. Now I want to speak to you men. This is the mistake we do. We get beautiful girls, tunawaongelesha, wanakubaliana na mambo yetu, tunaenda kwa wazazi, Tunalipa mahari, we call them our wives, tunawaweka kwa nyumba. Immediately akishapata mtoto wa kwanza, wa pili, mshazoeana, you forget about your responsibility of emotional support. Unaanza kuconcentrate na vitu zingine za dunia. Unaanza kusema, unajua, oh, mpaka nilishe hii familia, watoto lazima wasome, mwanaume ana majukumu mengi, and you forget you have a woman in your house which needs your emotional support. And one thing I can assure you men is this: if you're absent in your wife's life kumpatia emotional support, na kuhakikishia patatokezea third party. Third party itakuja. Third party inaweza kuwa ni majirani, inaweza kuwa ni wrong friends, inaweza kuwa ni social media. Siku hizi simu zimeingia hapa, hakuna, people are blowing their minds with social media, a lot of things. They start now capturing your wife's mind. Inaanza kushika akili ya mke wako, inaanza kuchukua the part of emotional gap yenye wewe unafaa ufeel. Jirani anakuja anafeel pale, mpango wa kando unakuja unafeel pale, watoto wanakuja wanafeel pale, sijui nini, social media inakuja ina feel pale. All of a sudden you both become strangers in your own house. Mnakuwa mastranger kwa nyumba. Unaanza kusema, oh, huyu mwanamke siku hizi aniheshimu, oh, siku hizi anipendi, wanawake wa siku hizi hawana heshima kwa waume zao, hawasubmit, hawafanyi nini. But the creator of all that mess, at the end of the day, it is you. The moment you got her into your house, you forgot your responsibility of emotional support. So anapata stress ya kuhakikisha bwana amekula, bwana ako sawa, watoto wako sawa, wameenda shule, wameoga, wamefanya nini, hizo duties zote za households. At the end of the day, this woman lacks emotional support. Akikosa ile, tayari inaanza kublow mind yake. Anaanza kuangalia ni wapi ambapo atapata whatever she is missing. And that is when unapata wamama wengi wanaenda kuanza kusengenya kwa chama. Oh, my husband sijui afanye hiki. Oh my, afadhali wako wangu, afadhali wako. Pale atapata my ideas, ataanza kuimplement those ideas. Mwisho wa siku utamwona mama amegeuka. Mtaanza kukosana kwa familia. Utaanza kuona hapendi watu wa kwenu, utaanza kuona hakupendi, utaanza kuona unachezwa. But if you are there, it is very easy kumweka yule mama close to you, na mtaenda safari pamoja. Remember, marriage is about companionship, and if one part imefail, companionship inaondoka. Ikiondoka nivo, you become strangers, both of you. And the Bible is very clear. Wanaume, sisi wanawake tunakuwaga na maneno. Let me tell you, even the Bible acknowledges kwamba sisi wanawake we are weak vessels. Na ukisoma Bible inasema wanaume mmeambiwa mkae na wanawake kwa akili. Sasa blunder inaingiaga pale penye wanaume na wao wanaanza kubehave bila akili. Sasa ni nani atasaidia mwenzake kwa nyumba? It is your responsibility kuishi na huyu mwanamke kwa akili. Yani by the time Biblia inakwambia ishi na mwanamke kwa akili, it's because God knows hii maneno hata mitume walijua women can mess people's life. I tell you, mimi ni mwanamke, I'm a woman, I'm speaking. I know we are very wonderful vessels. We can be a very good supportive system, by the way. We can elevate you like this. Lakini usipoishi na sisi kwa akili, we can turn your life upside down. Tunaweza tukafanya your life ikuwe a very big mess. Wewe ukifikiria unapiga hatua kwenda east, kumbe unaenda west. Kitambo upige hamad, hey, time imesonga. So I advise us men, ninawashauri wanaume, it is important uweze not only kumpenda mke wako, because that is what the word of God says, but be there emotionally. This is one aspect that is mostly ignored by most relationships, especially marriages. Emotional support.
Yeah, as long as unamwona amepika, amekupatia chakula, amekupelekea maji bathroom, amekupatia your marital rights and everything, you think all is well. No. I'm speaking from the table of being a woman. Emotional support is very, very important for a healthy marriage, for a healthy environment, kwa watoto kukua. It is very important. If you are not offering emotional support, I am telling you the truth, at the end of the day, you will become strangers. So you can imagine both strangers in the house, mmepata watoto, hamwezi achana, mumelipa mahari, hakuna penye anaweza enda. Yani inakuwa ni situationship. It's no longer a happy marriage. Inakuwa ni situationship. Mufike, kila mtu aishi life yake, jioni ifike, muone kitanda na macho, mkorofishane huko kwa kitanda, kila mtu angalie side yake, story iishe, asubuhi muamke, mtoke muende. This is where even men now start cheating to their wives because they're not emotionally connected to their wives. So men, msifanye ile mistake ilifanywa ni Adamu. And what happened? At the end of the day, nyoka aliingia na akaleta story yake na ikakubalika. So I'm telling you today, hata leo, I'm telling you today, men, if you are not there emotionally to support your wife, nyoka yuko area, nyoka yuko around. Nyoka anaweza kuwa jirani, nyoka anaweza kuwa yule rafiki mwenye we expect, nyoka anaweza kuwa family member, nyoka anaweza kuwa social media, nyoka anaweza kuwa vitu mingi, and they will bring negative energy and plant that seed in the mind of your wife. By the time you are realizing it, the mess has happened, fruit umekula, na hakuna vile story inaweza badilika. So you either choose to live in pain, you either choose to live life not of trusting each other, you choose to live a life yenye it is a situation keeping you together and not love and trust keeping you together. So I hope somebody is learning something, and this is one aspect that if followed carefully, it solves a lot of things in a marriage. Be there emotionally for your wife. Support your wife emotionally. Wives, sisi tunakuanga fani. Sisi ni watu wa kusikia tu. We don't, hatusemangi ati uende uchukue dunia mzima utuletee. Hapana, we don't need the whole world. We just need few words from you. I love you. Na nikuone kweli your emotions goes exactly with what you are saying. So useme unanipenda, matendo nayo inaenda vingine. Hapana. Yani when you say, emotions testify, yes, it is true you love me. Actions testify, yes, it is true you love me. And it is me and me alone. Hata ukinilalisha chini kwa gunia bila mattress, bila kitanda, I will sleep comfortably because I know you are there supporting me emotionally. So that's why I wanted to talk to you men today. And I believe somebody has gotten something to help their lives, to help their marriage, to help their partners, and that your relationship will be much more better than how it was last time. So if this message has blessed you, you like what you have heard, share, subscribe, share, take it out there and let many people see this and tusaidike tukiwa wengi. So God bless you and see you next time. Thank you.